Mnajua tuko na matatizo na nchi yetu jirani ya Sudan. Leo tuko na mkutano saa 10 ya kuangalia vile tunaweza kusaidia majirani wetu kwa sababu wako na matatizo ya kisiasa na vita na mambo mengine. So muzidi vile mliomba hapa, tuzidi kuwaombea pia wao waweze kuwa na amani.
Nimeshukuru ya kwamba kumeombewa kule Sudan. We have a big problem in Sudan. I'm just looking at the reports. Bombing is escalating. We have about 3,000 Kenyans stuck in Sudan, and they are scared. They're in their homes. Nobody's leaving the house. And Your Excellency, I want to assure you and to assure Kenyans that we are aligned. We've talked to Kenya Airways. They are ready. If things get out of hand, to bring Kenyans back here. We are asking Kenyans, wherever you are, whenever you go overseas, please register with the embassy, because you don't know what will happen. The Kenyans who have registered with the embassy, we're in touch with them. The ones who did not register, we have a problem finding them. But we are going to give a number so that kama uko na mtu huko utaweza apige simu so that we know the state of the Kenyans.